Unaona kabisa bado tuna kazi kubwa ya kufanya kwa haraka. Kwa hivi tunapenda kupongeza serikali kulenga mbali, au sasa hivi tunaposema kuna pato la Mtanzania kwenye dola 1000 na ngapi sijui.
4700.
Lile linalolenga ni 4000, sasa hivi ni 1200.
1200.
Lakini unakuta zile 1200 hata hapa hamna wanazozipata kwa mwaka hapa. Zaidi ya 60% ya Watanzania hawana dola 1200. Wengine wanazo, lakini wengi tunabebwa na makampuni makubwa yanayozalisha dhahabu, yanayozalisha nini. Sasa ndio maana tunasema katika hili kundi linalozalisha mali kufikia dola 4000 liwe la Watanzania kweli kweli. Sekta binafsi ya Kitanzania lazima ishike uchumi wa nchi ili tuweze kuwa na hizo 4700. Lakini kama 4700 zitakuwa za watu wachache, hapo hatutakubali, kwa sababu sasa hivi tumeona 1200 sio zetu wote. Kuna kijijini tunashukuru serikali kutoa elimu ya sekondari bure. Wazazi wengi mlipojenga sekondari kila kata, watoto wameenda, lakini wazazi hawana hata hela ya kununua uniform. Kwa mwaka wazazi wachache sana, baada ya kupata chakula na malazi, wanakosa hata 100,000 kwa mwaka ya kupeleka mtoto shule. So unaposema tunapata kila Mtanzania ana dola 1200 kwa mwaka, ukichukulia kiuhalisia baada ya kuondoa ule mfumo wa rasilimali ya chakula tu, basi tuna changamoto. Kwa hivi tunapenda kusema kwamba viongozi wetu wa dini wanataka kuona uchumi shirikishi, lakini tatizo kubwa la ajira kwa vijana na uadilifu na ushindani lazima uangaliwe, na ili litatatuliwa kama indigenous private sector itajengwa kimkakati. Nchi zote zilizofanya big leap, zilipofanya kwenda mbele kwa haraka, ziliwekeza kujengea sekta binafsi ya waraia. Tukisema wazao wakati mwingine hata picha negative kidogo. Kwa hivi tunapenda hilo pia liwe kipaumbele, kuwezesha nchi kama zilizofanya mageuzi makubwa kwa haraka kama Singapore. China na ukubwa wake na watu bilioni 1 na pointi ilienda kujifunza kwenye nchi ya watu milioni 2, ndio ikaweza kuondoka kwenye umaskini. Sasa hivi China imekuwa nchi yenye uchumi ya pili duniani, lakini ilijifunza kwenye kanchi kadogo, lakini waliwekeza kwanza kwa raia wao, na sekta ya nchi na sekta binafsi ya Wachina zikaungana, ndio wanaotujengea mabarabara, wanafanya nini, na serikali inawawezesha. Na sisi tunataka kuiona Tanzania ya namna hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi tulikuja na wazo la kuwa na huo mfumo wa uchumi unaotufanya tunafikiri kwa pamoja, social market economy model for Tanzania, mfumo wa soko jamii, sio mfumo wa soko huria tu kushindana. Lazima tuanzie mahali ili tuweze kuwa na ushindani mkubwa. Kwa namna hiyo, Mheshimiwa Waziri, dira ni nzuri kwa kweli, ila tunaomba utashi wa kisiasa wa kuiishi hii dira uwepo kwa kumtazama kila Mtanzania na kuwa na uchungu na vilivyo vyetu.